Siku chache zilizopita, Ubalozi wa Tanzania jijini Moscow nchini Urusi ulitoa taarifa kwa wanafunzi wote wa Kitanzania walioko kwenye Chuo cha Taifa cha Sumy nchini Ukraine kuhusu mipango iliyoandaliwa ya kuwaondoa nchini humo. Taarifa hiyo ilieleza kwamba serikali ya Urusi imetengeneza njia maalum na salama kwa ajili ya wanafunzi hao ambao walitakiwa kutoka chuoni kuelekea eneo la Suja ambapo wangepokelewa na maafisa wa ubalozi wa Tanzania waliopo Moscow na kusafirishwa kurudi nyumbani Tanzania kwa kupitia nchini Urusi. Hata hivyo, mambo bado yameonekana kuwa magumu kwao na kuwafanya waanze kupaza sauti zao kwenye mitandao ya kijamii wakiiomba serikali kuwasaidia, kwani wamezuiwa wakiwa njiani na wanajeshi wa Ukraine kwa kile kinachoeleza kuwa ni kukosekana kwa taarifa zao nchini humo. Miongoni mwa video zinazoendelea kusambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ni ile ya kiongozi wa wanafunzi hao aliyejirekodi akiwa na wenzake akiomba serikali iweze kuwasaidia.
Huko tayari kote kumeblokiwa mamuso na kila kitu. Wenzetu sasa hivi wanarudi. Zungusha kamera tuone sote sisi wanaotaka kutufanya hapa nyama. Wenzetu sasa wanarudi. Hatuna njia nyingine. Sasa kufanya kurudini nyumbani. Ndio kilichobakia kwa sasa. Kama nataka kutua basi watuue. Na kama wataweza kupata gari ya kwenda Poltava, tunaruhusu aondoke. Yoyote atakayepata gari ya kwenda Poltava tunaruhusu aondoke. Huko ameshatu block tayari, hatuwezi kutoka.
Baada ya kuisikia video hiyo, Global TV imefanya jitihada za kuzungumza na wanafunzi hao, ambapo kiongozi wao mwingine amefafanua kwa kina hali waliokuwa nayo, ugumu wanaopitia na kutoa kilio chao kwa serikali.
Naitwa Ahmed Rajab, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Sumy State University, chuo ambacho kipo Ukraine. Chani yangu katika serikali ya wanafunzi, mimi ni waziri wa fedha au kwa Kiswahili ni mweka hazina. Si pamoja na wananchi wengine wa mataifa mengine tumekwama hapa Sumy, mji wa Ukraine. Tulikuwa tunaomba kwa dhati yetu kuiomba serikali yetu ya Tanzania pamoja na serikali nyingine kushirikiana, umoja wa nchi za Afrika SADC zote kutusaidia sisi wanafunzi wa Kiafrika ambao tupo huku bado tumekwama, tufanyie evacuation soon as possible, kwa sababu hatujui kesho yetu itakuwa vipi, hatujui kesho yetu nini kitatokezea kwetu sisi wanafunzi. Kwa mfano kama leo sisi wa Tanzania tumejaribu kufanya evacuation kwa mujibu tulivyofahamishwa na serikali yetu kwenda katika mji wa Urusi, lakini bahati mbaya tumefika kati na kati ya safari yetu tumezuiliwa na majeshi ya Ukraine kutuambia kuwa hawana taarifa juu ya evacuation yetu kutoka na tangazo la serikali yetu. Kwa hiyo tunawaomba wazidishe maongezi baina ya pande mbili, Urusi na Ukraine pamoja nayo, ili kutuwezesha sisi kutoka kwenye huu mji wa Sumy na hii nchi ya Ukraine kurudi majumbani kwetu, kwa sababu hofu ya wazazi na walezi imekuwa kubwa na wanafunzi wenyewe pia sasa hivi wanaogopa kutokana pia hali inazidi kuwa sio nzuri. Kama mfano tunaishiwa na vyakula, vyakula vimemalizika, so majumbani so madukani. Sasa hii hali hatujui tutamalizana na nini. Pia ningelipenda nimkaribishe mwenzangu, kiongozi mwenzangu, naye ajaribu kueleza kwa umma wa Tanzania wapate kuelewa the situation ambayo tunaendelea nayo huku Sumy, huku mjini Ukraine.
Bwana Ahmed, kabla hujamkaribisha mwenzako, labda nikuulize kitu kimoja.
Ndio,
Hivi karibuni serikali ya Tanzania kupitia ubalozi wa Moscow ulitangaza kwamba tayari kuna utaratibu ambao umeandaliwa kwa kushirikiana na majeshi ya Urusi ya kumake sure kwamba nyinyi watu ambao mko Sumy, wa Tanzania ambao mko Sumy, mnaondolewa salama.
ndio.
Unataka kuniambia kwamba hakuna mawasiliano yote kati yenu nyinyi na upande wa ubalozi au kati yenu nyinyi na upande wa serikali huku ambayo yanaweza kutatua swala hili kwa urahisi mkiwa huko?
Mawasiliano yapo, hatukatai. Serikali yetu imejitahidi sana kuwasiliana na ubalozi wa Urusi pamoja na majeshi ya Kirusi. Tatizo lipo kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuwasiliana na serikali ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine hatambui ile tangazo letu. Tayari tumelipeleka mpaka chuo, wametuambia kwamba tangazo lenu halitambulikani na serikali ya Ukraine.
Hivyo itawalazimu nyinyi kwanza serikali yenu iwasiliane na serikali ya Ukraine. Ndio maana hadi leo tumejaribu kufuata lile agizo la serikali, lakini nadhani mmeona kilichotokezea kwamba tumerejeshwa kati na kati ya safari yetu na majeshi ya Ukraine, ambayo hali imezua sintofahamu kwa wanafunzi, na pia hali hii imezidisha uoga kwa wanafunzi.
Na labda kwa suala la usalama wenu hapo mlipozuia, hali ya usalama ikoje?
Hali ya usalama tunashukuru Mungu haikuwa mbaya. Wamejaribu kuturejesha kiusalama, hawatutufanyia fujo, walitusimamisha na kutuelekeza.
Na okay, na labda haraka haraka ushauri wako kwa serikali.
Haraka haraka kwa serikali yetu ya Tanzania, ushauri wangu kwamba mimi kama mwanafunzi nikiwa nawakilisha wanafunzi wenzangu, wazo letu kuu ni moja, kwamba watusaidie. Kama wana uwezo wa kuongea na serikali ya Ukraine, basi wafanye hivyo immediately ili sisi tupate kuondoka hapo. Pia jengine, kama itashindikana, watufanyie plani yoyote, kama balozi za Urusi, balozi za Belgium, balozi ya Moscow, ya Sweden, waweze basi kuingia humu mjini Ukraine kuwezesha evacuation ndani ya miji, sio sisi tuwafuate wao. Hii swala sasa hivi wanafunzi linaoga sana kuwafuata wao huko sehemu za evacuation. Kwa hiyo tunawaomba wajaribu kufanya kila inawezekana kuingia ndani ya Ukraine wao kama serikali, ili waweze kutufanyia hizi evacuations.
Kufuatia tukio hilo, Global TV imezungumza na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Emmanuel Buhohela, ambaye amesema suala hilo atalitolea ufafanuzi Balozi Liberata Mulamula.
Ukraine watasaidia wavuke, lakini wakivuka, serikali ya Urusi imetuhakikishia kwamba itaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wanafika Moscow. Kwa hiyo hapa ninavyoongea na nikimaliza kuongea na nyinyi, nitarudi kwenda kuona jinsi hizo juhudi na mkakati wa kuweza kuwaondoa wanafunzi wetu salama umefikia wapi.
Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.